Siri iliyositirika. Mafundisho mengi yanapapasa tu juu juu, lakini sisi tunachimba na kuchimbua. Njoo nasi upate kufahamu yanayowekwa bayana. Ni siri ya ufalme. Chimba chimbua.
Karibu mpenzi mtazamaji katika runinga unayoipenda ya Hope Channel Kenya, kituo ambacho kinakuletea mwangaza kwa jamii. Hiki ni kipindi kipya kabisa kinachoanza awamu ya kwanza kitakachochukua muda wa dakika 30 hivi, kwa jina kikiitwa Chimba Chimbua. Tunachimba na kuchimbua maandiko, na mimi ni mchungaji wako naitwa Pastor Silas Mae Saro. Karibu na usende mbali. Kabla hatujaanza, wacha tuchukue muda tuweze kuwa na ombi pamoja, na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii uliyotupatia kwamba tuweze kuchimba na kuchimbua maandiko, hususan kwa minajili ya kupata nuru itakayotuelekeza katika wema, itakayotuelekeza katika pepo unayotuandalia. Twaomba basi uweze kutawala akili zetu, tawale mawazo yetu, mioyo yetu na ndimi zetu, na tunaposhirikiana na mtazamaji mpendwa, Roho wako tu mwenyewe akaweze kuleta tafsiri inayostahili ili tusaidike kuishi maisha yanayokupendeza. Ni katika jina la Kristo tuomba tukiamini, amen. Katika uchambuzi wa maandiko matakatifu tutatumia Bibilia takatifu, tutatumia Qurani tukufu, na ninaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atayafungua mengi katika masikio yetu, katika ufahamu wetu, kuelewa mapenzi yake, kwa sababu anayo matayarisho anayotuandalia, na lazima matayarisho yale yawe ameyaweka wazi katika maandiko yake. Katika Bibilia takatifu yamo mambo mengi ambayo tunapoanza kuyachunguza tunapata mausia, tunapata maonyo, tunapata miongozo, tunapata elimu. Na vile vile katika Qurani tukufu, mpenzi mtazamaji, yamo maneno mazito ambayo yanaweza kutuelekeza katika kufahamu njia ambayo mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu anastahili kuifuata. Mbinu hii labda ni tofauti kidogo na mbinu ile ambayo labda kwengine ni mihadhara au mijadala, lakini itatumia Bibilia na Quran. Mpendwa mtazamaji, uko huru kuandika swali lako wakati wa mazungumzo, na kisha utakapouliza tutapangia muda ambapo tutaweza kuyajibu maswali yako yote. Sasa labda nianze kwa swali moja linalosema, je, sisi ni akina nani? Mbona tutatumia Bibilia na Qurani? Mtu anaweza uliza, hawa ni kina nani wanaotumia Bibilia na Qurani? Mbona mtumie Bibilia na Qurani? Jambo la kwanza, tunaeleweka ndani ya Qurani kwamba sisi ni kina nani. Sisi ni wale ambao Qurani inasema walipewa kitabu. Sisi ni wale ambao Qurani inasema walipewa kitabu. Unaposoma Qurani sura ya 10 aya ya 94 inasema, na ikiwa unayoshaka katika tulio kuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako. Kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wenye shaka. Kwa hivyo aya hii inatoa picha ya kwamba maneno haya yalipokuwa yakiambiwa Mtume Muhammad, peace be upon him, yanaonyesha ya kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wameteremshiwa kitabu kabla yake. Kwa hivyo ndio inasema, ikiwa unayoshaka katika tulio kuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako. Kwa hivyo sisi ni akina nani? Ndio swali najaribu kuuliza hapa na kujaribu kulijibu wakati mmoja huo, ya kwamba sisi ni wale ambao Qurani inasema walipewa kitabu. Unaposoma katika kitabu cha Qurani vile vile An-Nahl aya ya 116 itakuonyesha kwamba sisi pia, mbali na kwamba ndio wale waliopewa kitabu, sisi pia tulifanyiwa nini au tulipewa masharti gani?
Inakwambia sisi ni wale walioharamishiwa baina ya vyakula. Ukisoma hiyo aya ya 116 inasema, wala msiseme uongo kwa kuropokwa na ndimi zenu, hichi ni halali na hichi haramu, mukimzuilia uongo Mwenyezi Mungu, hakika mnaomzuilia uongo Mwenyezi Mungu hata wafanikiwa, hawatafanikiwa. Kwa hivyo hii aya inazungumza juu ya vyakula haramu na vyakula ambavyo ni halali, na hii aya inatoa onyo tu ya kwamba watu wasije wakajisemea tu kwa uongo kwamba hiki ni haramu na hiki ni halali. Ikiwa kuna vyakula ambavyo ni haramu, basi lazima viwe vimenukuliwa, vimeonyeshwa, vimeelezewa katika maandiko, na kama kuna vyakula ambavyo ni halali pia vile vile lazima viwe vimeonyeshwa na vimeandikwa katika maandiko. Kwa hivyo nasema sehemu ya pili, sisi ni akina nani? Sisi ni kati ya wale ambao tumeharamishiwa baina ya vyakula. Unaposoma Sura Al-Maida aya ya 3 inasema, mmeharamishiwa mnyama mfu na damu na mnyama na nyama ya nguruwe na mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliyekufa kwa kunyongwa koo, na aliyekufa kwa kupigwa, na aliyekufa kwa kuanguka, na aliyekufa kwa kupigwa pembe, aliyeliwa na mnyama, ila mkimdiriki kumchinja. Na pia ni haramu kula nyama aliyechinjiwa masanamu. Kwa hivyo kuna vyakula ambavyo vimeonyeshwa hapa kwamba ni haramu. Je, Biblia pia inazungumzia habari za vitu ambavyo vimetolewa kama haramu na vitu ambavyo vimetolewa kama halali? Kwa sababu nasema sisi ni akina nani? Nishasema ya kwamba awamu ya kwanza sisi ni wale walioteremshiwa kitabu kabla ya Qurani, kulingana na mujibu wa Qurani inavyozungumza. Na pili ni kati ya wale ambao waliharamishiwa baina ya vyakula ambavyo ndani ya Qurani tushavisoma. Je, Biblia inazungumza pia kwamba kuna vyakula halali na haramu ambavyo tumeharamishiwa? Unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 aya ya kwanza, mpendwa mtazamaji, utapata aya hii inasema hivi: Bwana akanena, unapoendelea hapo mbele, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mutakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, hizo ndizo kwato, mwenye kucheua, ana kwato na anacheua. Na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najis kwenu. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo au baadhi ya vyakula au baadhi ya wanyama ambao sisi tumeharamishiwa. Wanyama ambao wana kwato na wanacheua, hawa hawana neno. Lakini ikiwa ana kwato au ikiwa anacheua lakini hana kwato, ikiwa hana kimoja cha hivi, basi huyo tena ni haramu, inasemekana ni najis kwenu. Kwa hivyo najaribu kujibu ile swali tu kwamba sisi ni akina nani. Nimesema sehemu hii ya kwamba sisi ni wale ambao waliharamishiwa baina ya vyakula kama vile ambavyo nimevitaja hapa. Aya ya 7 inasema, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Nguruwe pia. Kwa hivyo ngamia najis, nguruwe najis. Aya ya 8 inasema, msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najis kwenu. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, sisi ni akina nani? Mbona tunatumia Biblia na Qur'ani? Kwani sisi ni akina nani? Sisi ni wale walioteremshiwa kitabu kwa mujibu wa Qur'an, na sisi ndio wale ambao tuliharamishiwa baadhi ya wanyama kama vile nguruwe, kama vile ngamia na aina mbalimbali tu ya vyakula ambavyo ni haramu, tumeharamishiwa hivyo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kwa kifupi kufikia sasa umepata hesabu ya kwamba sisi ni kina nani. Number 1, au jambo la kwanza, waliopewa kitabu. Sisi ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaharamishia baina ya vyakula kama vile nguruwe na ngamia. Sasa Baadhi ya waliopewa kitabu wanasemekana ni akina nani? Zaidi ya kwamba hawa ni wale walioharamishiwa, ni akina nani hawa? Wana hulka gani? Wana tabia gani? Ni watu wa aina gani? Unaposoma sura ya 3 110, Qur'ani inasema hivi: ninyi mmekuwa bora ya umma waliotolewa watu, kwa kuwa mnaamrisha mema na mnakataza maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Na lau kuwa watu wa kitabu nao wameamini, wangelikuwa bora kwao. Na lau kuwa watu wa kitabu nao wameamini, ingelikuwa bora kwao. Wapo miongoni mwao waumini, lakini wengi, wengi wao wapotovu. Kwa hivyo kati ya wale waliopewa kitabu, Qur'ani inatoa picha kamili hapa ya kwamba si wote ambao ni wabaya. Kunao waliopewa kitabu ambao ni waumini. Ni waumini, wanamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mbali na kwamba sisi tuliteremshiwa kitabu, mbali na kwamba sisi tuliharamishiwa baadhi ya wanyama, katikati ya wale walioteremshiwa kitabu, baadhi yetu kuko waumini, kuna watu wazuri ambao ni waamini. Kwa hiyo sisi unapoongeza sehemu ya tatu, pia sisi ni waumini. Unaposoma sura ya 3 aya ya 113 Quran tukufu inasema wote hao si sawasawa, hao waliopewa kitabu hao, wote hao waliopewa kitabu hao si sawasawa. Miongoni mwa watu wa kitabu wamo watu waliosimama barabara, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu. Na ni kweli, ni kweli kabisa kwa kwamba baadhi waliopewa kitabu wamesimama barabara, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu na wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Ukisoma sura ya 14 aya 7 katika kitabu cha Yohana, mpendwa mtazamaji, utapata hayo ambayo zungumzwa na Qur'ani hapa yanathibitika pale ndani. Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na ardhi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo sisi ni akina nani? Sisi ni wale waliopewa kitabu, sisi ni wale walioharamishiwa baadhi ya vyakula, na sisi ni wale waumini tena wanaomsujudia Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Sura ya 3:14 inasema wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na ni kweli, na wanaamrisha mema na wanakataza maovu, na ni kweli kabisa. Hivyo ndivyo tulivyo, maana inajaribu kutuelezea kwamba baadhi waliopewa kitabu wana hulka hizi na sisi ndio hao. Ndio unakuta ya kwamba hatubagui Qur'ani wala hatukejeli Bibilia, maana tunajua yamo maneno pale ambayo yanazungumza mambo mazuri yanayomhusu Mwenyezi Mungu na kumuonya binadamu. Anasema na wanakimbilia katika mambo ya heri, na hao ndio miongoni mwa watenda wema. Kwa hivyo hawa ni kina nani? Wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, tena wanakimbilia mambo mazuri ambayo ni ya heri, na hao ndio miongoni mwa watenda mema. Unaposoma sura ya 3 sasa aya ya 14 inasema, na heri yoyote wanayoifanya hawatanyimwa malipo yake, na Mwenyezi Mungu anawajua wacha Mungu. Kwa hivyo mbali na kwamba tumepewa kitabu, tumeharamishiwa baadhi ya vyakula, kwamba sisi ni waumini, kwamba tunakataza maovu na tunahimiza mambo yaliyo mema, na kwamba sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Pia inanukuu hapo na kuongezea kwamba basi wale wanaomcha na kumtukuza Mwenyezi na kumwabudu kumsujudia Mwenyezi Mungu wanaitwa wacha Mungu. Kwa hivyo sisi ni kina nani? Sisi ni wacha Mungu. Okay. Kwa hivyo nijaribu kueleza sasa, kuna baadhi ya kama mambo 7 kufikia sasa ambayo tayari tumesha yaangalia, mpendwa mtazamaji. La kwanza, sisi ni wale walioteremshiwa kitabu. Ya pili ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaharamishia nguruwe na pia akawaharamishia ngamia na pia akawaharamishia baina ya vyakula vingine ambavyo ni najisi. Na sisi ni waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Tena sisi tunaamini Biblia na tena tunaheshimu Qur'ani tukufu. Wanaomsujudia Mwenyezi Mungu peke yake na wanaomwamini Mwenyezi Mungu, tena tunaamini pia na siku ya Kiyama, tunaitwa wacha Mungu.
Nadhani kufikia hapo umeelewa sisi ni kina nani. Maanake ni vizuri usije ukasema mbona hawa watu wanatumia Biblia na wanatumia Qur'ani, hawa ni kina nani? Umeipata picha ya kwamba sisi ni kina nani kufikia hapo. Jambo lingine ambalo linafuata ya kutueleza sisi ni kina nani wanaotumia Biblia na Qur'ani inatokana katika sura Al-Maida, Quran Al-Maida aya ya 90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudu masanamu na kupiga ramli na uchafu katika kazi ni uchafu katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufanikiwa. Hapo umepata hoja nyingine au maelezo mengine inayotupasa tuelewe kwamba sisi pia ni kina nani. Kwa hivyo sisi ni kina nani? Sisi ni wale ambao wanajiepusha na mambo haya ambayo yanatajwa hapa, ambao hatujishughulishi na ulevi, hatunywi pombe. Na ukipata kati yetu mmoja anakunywa pombe, basi huyo hatumuiti kama mmoja wetu, yumo tu lakini si wetu. Na hatuchezi kamari au wala hatupasi kucheza kamari. Hatustahili kuabudu masanamu. Hatuna mtu ambaye tunamweka na kusema umebarikiwa, tunamsujudu, tupitishie maombi yetu kwake Mwenyezi Mungu. Hatuna masanamu tunayoyaabudu. Na inasema kupiga hata ramli pia. Hatuendi kwa waganga na kujaribu kuangalia nyota zetu, kujaribu kuelewa mbona tuna matatizo haya. Atakayeenda kwa waganga katikati yetu, basi ujue yumo miongoni mwetu, lakini si wetu huyo. Na uchafu, kwa sababu Qur'ani inasema ni uchafu katika kazi ya shetani. Tunajiepusha na haya maneno. Sisi ni kina nani? Ni wale wanaojiepusha na mambo haya ambayo Qur'ani imeyanukuu hapa. Unapoangazia Biblia pia takatifu, unakuta inatia nguvu maneno haya. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya ya 9 inasema, najaribu kunukuu yale maneno mazito yanayohusiana na haya, inasema msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. So unakuta ya kwamba haya yanaoana tu na yale ambayo tumeangalia katika Qur'ani tukufu, ya kwamba sisi ni kina nani? Ni wale wanaojiepusha na mambo haya ambayo Qur'ani na Biblia yaweza kuyaweka wazi ya kwamba hayapaswi kuwa miongoni mwa watu wanaoitwa wacha Mungu. Kwa hivyo amefika mambo manane. La kwanza, sisi tuliteremshiwa kitabu. La pili, wale ambao Mwenyezi Mungu amewaharamishia baadhi ya vyakula kama nguruwe na pia vile vile ngamia, maana ni najisi. La tatu, sisi ni waumini, ni wale ambao wanaamini Biblia takatifu na kuiheshimu Qur'ani tukufu na wanaomsujudia Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Sisi ni wacha Mungu wanaojiepusha na ulevi, kamari, sanamu, piga ramli, uasherati, uzinzi, utukanaji na maneno ya kwenda kwa waganga na wachawi. Sisi tunajiepusha katika hao, wale wanaojiepusha na mambo kama hayo. Unaendelea kuelewa sasa hawa watu wanaotumia Biblia na Qur'ani, kwani wako wapi? Tutawahitaje? Nimejaribu kukueleza sisi ni akina nani kufikia hapa. Kuna jambo lingine ambalo linafuata hapa. Sisi ni wale walio karibu sana na Waislamu. Aha, sasa ninaona wameanza kunifuata hawa watu. Huyu mtu ameanzia mbali tena anagusia kwamba wanatumia Biblia na Qur'ani, kwani ninyi ni kina nani? Haya, ndio hili sasa. Sisi ni wale walio karibu sana na ndugu zetu Waislamu, kumaanisha si Waislamu, lakini sisi ni wale walio karibu sana na Waislamu. Qur'an natuweka wazi unaposoma sura Al-Maida aya ya 82 inasema, hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wote katika uadui kwa walioamini. Si tumesema kwamba sisi ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu? Haya ndio nasema kati ya wale walioamini ni Mayahudi na washirikina. Hawa watakuwa maadui sana, watakuwa wameshadidi kuliko wengine katika uadui, Mayahudi na washirikina. Lakini sikiza hili, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni manasara. Haya, yeah. Hiyo aya inazidi kuendelea hapo mbele, lakini umeshaelewa tayari kwamba sasa sisi tuko katikati ya watu, sio kama wale ambao wako katika Mayahudi wala sio mashirikina, lakini Qur'ani imetupatia jina zuri sana, inasema ni sisi ambao tunaitwa manasara.
Wale walioteremshwa kitabu ambao kati yao ni wacha Mungu, Manasara. Hebu tuangalie, wanasema na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi. Hebu tuangalie Biblia inatuambiaje kuhusu kupendana, kuhusu upendo. Unaposoma sura ya kwanza aya ya Yohana wa kwanza sura ya 4 aya ya 7 inasema, wapenzi, na mpendane kwa upendo, kwa pendo litokalo kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, anamjua Mungu. Kwa hivyo ili kuonyesha unamjua Mungu lazima uwe na penzi kwa watu wengine. Kwa maana mahali pengine panasema kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Kupenda kwake tu ndio tunaishi. Kupenda kwake tu ndio anatunusuru. Kupenda kwake tu ndio anatupatia hiki na kile, ulinzi na kila kitu. Baraka zote zinatokana na Mwenyezi Mungu kwa upendo wake. Mwenyezi Mungu ni upendo, hulka yake ni upendo, tabia yake ni upendo. Kwa hivyo sisi ni kina nani sasa ambao kufikia sasa pointi hii umeweza kuelewa vizuri? Ni wale walio karibu sana na ndugu zetu Waislamu kwa kuwapenda na kuwaweka karibu na kuhusiana nao. Nataka sasa niweze kuweka hiyo orodha haraka sana mpaka imefika karibu sehemu 11. Inasema sisi ni kina nani? Kwa kifupi, haraka haraka, sisi ni wale wanaoamini Biblia takatifu na wanaoheshimu Qur'ani tukufu. Sisi ni wale waliopewa kitabu 10 aya 94. Sisi ni wale waumini 3:110 Qur'an. Sisi ni watu waliosimama barabara 3:113 aya Qur'ani na Yohana 14:7. Wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu na pia wanaomsujudia Mwenyezi Mungu mmoja. 5. Sisi ni kina nani? Ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaharamishia nguruwe na ngamia na baadhi ya vyakula vingine ambavyo ni haramu. 6. Sisi ni kina nani? 3:14 Qur'an. Wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wanaamurisha mema na kukataza maovu. 7. Sisi ni kina nani? 3:15 Qur'an. Wamchao Mwenyezi Mungu. 5:90, hiyo ni sehemu ya 8. Tunajiepusha na ulevi, kamari, kupiga ramli, wasio waabudu masanamu. 9. 5:82 Yohana, Qur'ani na Yohana wa kwanza 4:7. Sisi ndio tulio marafiki wa karibu sana na Waislamu. Na 11, wanaomwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Mpendwa mtazamaji, najua katika moyo wako unayo mawazo, unasema hawa watu walio karibu sana na Waislamu hawa, najua bado najiuliza moyoni mwako, mbona kuwe na huu karibu sana na Waislamu? Mbona kuwe na ule uhuru wa kusoma Qur'ani, kuwe na ule uhuru wa kusoma Biblia? Ungelitaka kujua zaidi. Ninaelewa. Wiki ijayo nitakujuza mengi kuhusiana na ule ukaribu wetu sana na ndugu zetu Waislamu. Wiki ijayo wakati kama huu, tegea kipindi hiki hiki cha Chimba Chimbua ili uweze kujua mengi kuhusiana na jinsi Mungu anavyotaka wewe ufahamu kuhusu maandiko yake. Hadi wiki ijayo basi, nimekuwa mtayarishi na mtangazaji wa kipindi hiki, naitwa Mchungaji Silas Saro. Mungu akubariki.